Shukurani.
Kwema.
Kwema sana, karibu.
Asante sana. Naona ujenzi unaendelea.
Ya, tunahitaji kuwa na ubora, tunahitaji kuwa na kiwanja bora, si tu Tanzania, Afrika. Kwa maana kwamba kila ajaye hapa akiuona kwa kuugusa hivi, kukanyaga nyasi hizi na kukalia maeneo ambayo mashabiki, viongozi wanatakiwa wakae, basi afurahi kwamba kweli yuko kwenye uwanja ambao una viwango na ubora wote. Kwa hiyo Meja Jenerali Isamuhyo, lengo ni kuhakikisha kwamba unakuwa uwanja wenye sifa na heshima kubwa Afrika. Yeah.
Hongereni sana. Tunauona pichi imetulia.
Sana sana, na bado sababu tunahitaji kwa kweli kuweka katika viwango vya hali ya juu sana. Ndio sababu unaona kila ukija hapa heka heka, pilika pilika hazipungui. Siku yoyote ukisema tu ngoja nivamie Meja Jenerali Isamuhyo Stadium, utakuta watu humu wanahangaika, wanapambana katika kuhakikisha uwanja huu unawekwa katika ubora wa hali ya juu sana.
Poleni toka mmepata ajali hatukupata sawa kuzungumza na wewe. Kwanza nianze na pole.
Asante. Kikubwa ni kumshukuru Mungu kwamba ajali ile ilipotokea haikusababisha kifo. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Isipokuwa baadhi ya wachezaji wetu waliumia, walipata majeraha kiasi fulani. Lakini Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mweza wa yote, amewasaidia kwa jitihada za madaktari waliokuwa wakiwahudumia, wamerejea na wameanza mazoezi. Na mimi nishukuru zaidi kwamba mazoezi walianza taratibu, lakini kwa sasa kazi imekubali na wako tayari kwa ajili ya mapambano. Huwezi kusema wamepona kwa asilimia zote 100, lakini niseme kwa asilimia 98 wako sawa sawa. Na kwa sasa tunafanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wa tarehe 24 ya mwezi huu wa 11 2024 dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao utachezwa hapa hapa Meja Jenerali Isamuhyo saa 10 kamili za jioni. Kwa maandalizi yanayofanywa na benchi la ufundi linaloongozwa na mwalimu mmoja wa walimu bora sana, walimu wazuri mno. Ukitaka kujua uzuri wa mwalimu Hamadi Ali, fika anapofundisha. Nimekuwa nikisafiri sehemu mbalimbali, tunapata viwanja sehemu, mashabiki wa kule wanapata nafasi ya kuja kuangalia, huwa watoki. Hii ni kutokana na umahiri wa mwalimu Hamadi Ali anavyofundisha, kila mmoja anafurahi na anapenda kuona. Sasa kwa ubora wa benchi la ufundi na ubora wa wachezaji tulionao, kwa kweli tunaamini malengo yetu tuliyojiwekea msimu huu tutayafikia. Japo kwa sasa wengi wanaweza wakaona kama kuna changamoto. Tumecheza mechi 9, tuna alama 10, tuko nafasi ya 11, wakaona kama timu haifanyi vizuri hivi. Hizi ni changamoto tu katika safari. Unaposafiri utakuta milima wakati fulani, utakuta mabonde, lakini kwa vyovyote kama una malengo yako utafika salama. Na sisi tunaamini tutafika na tutafika salama katika malengo tuliyojiwekea.
Masau, unaonaje ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu?
Ligi na ushindani. Ligi ni tamu, ligi ni nzuri. Unapoona timu inaingia uwanjani ikidhani na kwenda kupata alama zote lakini inapoteza, ujue hiyo ligi ni nzuri. Ni ligi ina ushindani. Hakuna timu ambayo inasema mimi sifungwi. Ipo. Mpaka sasa ipo timu ambayo haijafungwa. Anasema mimi sifungwi. Sasa huo ndio utamu wa ligi, kwamba hakuna anayeweza akasema mimi nashinda tu mechi zangu, nashinda tu. Hiyo itakuwa si ligi.
Si vema tu wakupe sasa ubingwa wewe usicheze. Lakini maana ya ligi ni kwamba kila timu icheze na ziwepo changamoto za kufungwa, kushinda, kusare. Hayo yote ni matokeo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa hakika tuna ligi nzuri, tuna ligi ngumu, tuna ligi ya ushindani, ligi yenye msisimko. Na unapoona ushindani huo, basi ndio unaoongeza thamani na ubora wa ligi yetu mpaka kufikia kuwa ya sita kwa ubora Afrika. Inaundwa na vitu vingi, mojawapo ikiwa ni ushindani wa ligi yenyewe. Yeah.
Semaji, umekuwa na uzoefu mkubwa sana kuvisemea vilabu vya jeshi. Kwanza hii siri ni nini? Lakini pia tunatazamia kuna vilabu viwili vya kwa maana watani wa jadi Simba na Yanga, pia kuna wasemaji. Kwanza uzoefu wako unaweza ukatuambia, pia unawashauri vipi wasemaji hawa tunaona ni vijana?
Unajua umesema nimekuwepo kwa muda mrefu kwenye kuvisemea vilabu vya jeshi. Ni kweli, sababu mimi nimeanza 2003 kuvisemea vilabu hivi. Kikubwa ni uadilifu na uzalendo. Kazi yako unayoifanya unaifanya katika uadilifu na unaifanya kwa ukamilifu, kwa mafanikio. Ukiwa mwadilifu na ukifanya kwa uaminifu, kwa mafanikio, hakuna mtu ambaye atakuona ufai. Hakuna mtu atakuona huyu naye vipi. Na walio wengi, huwezi ukapendwa na watu wote, watakupenda na utafurahia kufanya kazi pamoja nao. Na mimi niseme tu kwamba sisi kama maafisa habari wa timu tuna majukumu ya kuzisemea timu zetu kwamba zinafanya nini, zinatarajia kufanya nini, kuna changamoto gani kama zipo ambazo zinatakiwa zizungumzwe kwa umma, mambo kama hayo. Maendeleo, mafanikio ya timu yako, mabadiliko yaliyopo katika maeneo yote uziseme katika hiyo hali. Sasa tunapogeuka kuanza kurumbana sisi kwa sisi, kuanza kukashifiana, kufedheshana, nadhani tunakuwa nje ya kazi zetu, nje ya maadili ya kazi zetu. Mimi kikubwa tu ambacho naweza kusema ni kwamba sisi kama maafisa habari tujue tu namna nzuri ya kuzungumza au kuzisemea timu zetu katika malengo yaliyotuweka hapo, tukizingatia maadili ya kazi zetu.
Huo ni ushauri kwa wasemaji vijana, maanake wote wa vilabu vya soka Tanzania.
Ni mtazamo wangu kama maafisa habari kwa
Huo mtazamo si ushauri.
mtazamo na ushauri, ndio mtazamo na ushauri kwamba tukifanya kazi katika mlongo huo, kwanza tutajiheshimisha sisi wenyewe na tutawapa watu kujua kweli hawa watu wapo kitaaluma zaidi, sababu unapofanya kazi ya kitaaluma ina ethics zake. Sasa unapokwenda nje ya hizo, wewe unaonekana upo kihuni zaidi, uko kimtaani mtaani sana, lakini kumbe hii ni kazi yetu ya kitaaluma, tunatakiwa tuifanye kwa kuzingatia maadili ya kazi yetu.
Umekuwa ukisapoti vilabu hasa hivi viwili vinavyoenda kushindana mashindano ya klabu bingwa ikiwepo Simba na Yanga bila shaka.
Mimi hizi timu yoyote ya Tanzania ikipata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa huwa naungana nayo, na huwa napenda kuhamasisha Watanzania kwamba tuisapoti hii timu, kwa maana inakwenda kucheza mashindano ya kimataifa nje ya Tanzania. Tutakapokuwa tumeisapoti ile timu ikafanya vyema, ni heshima kwa timu yenyewe, lakini ni heshima kwa taifa letu, na tunaongeza zaidi thamani pia ya ligi na thamani ya timu zetu.
Sasa tunapoanza kuhujumiana, kuchukizana na kutaka timu hii inapokwenda kucheza huko nje ifanye vibaya, ikija timu nyingine kutoka huko tunaipokea, tunaipa mbinu za kupata ushindi kwa timu nyingine, tunakuwa tunamkosea sana Mungu. Kwa hiyo mimi kama ningekuwa na namna ya kuwabadilisha watu mitazamo yao na kuingia kwenye vichwa vyao, nikasema sasa kuwa hivi, nilitamani sana sana tunapokuwa kwenye michezo ya kimataifa tuwe kitu kimoja. Na tukifanya hivyo, mimi nakuwashua tungefika mbali sana. Tungekuwa hata tumeshachukua japo ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika au shirikisho. Yani tukiungana tukawa kitu kimoja. Japo wenyewe wanasema ni ngumu, haiwezekani, lakini hakuna kitu kisichowezekana. Na hasa katika hili, kama unawasapoti watu wa nje ambao ukipata tatizo hata hawakujui, hawakusaidii, hawakuhudumii. Sisi tuko hapa hapa, mwenzio akifiwa tunaenda na michango yetu ya rambirambi, tunakupa. Kwa nini tusishirikiane katika hilo? Tuzisapoti timu ambazo hata tuzijui wala watujui. Eti tu shida yako ni huyu asichukue ubingwa. Kwa nini achukue ubingwa? Aitangaze timu yake, alitangaze taifa, tuungane na wewe ukipata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano hayo, wakusapoti watu kwa pamoja, na wewe uje uwe bingwa siku moja. Na hilo likitokea, mimi nina imani tutakuwa mbali sana na tutafanya makubwa katika soka ndani ya nchi hii.
Lakini